Young Africans amempiga chuma moja, kwamba Young Africans ni bora zaidi zaidi na zaidi ya
Yaani shida kinachoadhibu hizi timu, wanakutana na Yanga ambaye anaenda kutangaza ubingwa. Yaani ni Yanga ambaye ukikutana naye lazima ufungwe. Yaani kwa kifupi, kwa upande wangu mimi mwekezaji, mimi Yanga anibadilishia maisha kwa sababu kila mechi mimi natia milioni 2.
wawekezaji.
Wawekezaji wananielewa. Yaani nikutia milioni 2, unatoka milioni 2 na laki saba kila mechi. Hizi mechi sita mimi natajirika.
Mchome, kama umekata tamaa mapema, wana Simba wenzako wanasema bado ubingwa wanao.
Tamaa hapana, huwezi kuwa na vipengele alafu kasema una ubingwa.
Wewe una kipengele gani?
Sasa Azam washasema dabi haina kipengele, kipengele ukilete. Kipengele kimekuja kanuni ya 17. Kwa hiyo ubingwa ni maandalizi na sio malalamiko. Huwezi kuwa muda wote wewe unalalamika mara meneja uwanja, mara bodi ya ligi, mara yeye, mara tumefunguliwa, mara tumezuiwa, ukasema unaenda kuwa bingwa. Ni ndoto ya Alinacha.
Israeli Patrick Mwenda mliomuona mbovu hivi sasa Young Africa anawasha.
Unajua dhahabu haing'ai bila kukutana na moto. Yanga itang'alisha dhahabu nyingi zilizopotea. Yanga ni aina ya timu ambayo ukicheza actually mind game yako inabadilika kwa sababu unacheza na watu wanaojua. Sasa Mwenda anacheza na Shedrack Boka, angalia Boka anavyofunguka. Sasa kule alikotoka kwenye timu yake ya zamani angeshindana na nani mbio? Unamwangalia Mwenda anapumza, anatembea, anakaba, ana assist, anafunga. Ni aina ya beki ambaye kwa kweli ukiwa naye kwenye timu yako lazima ujivunie. Ya Okwasi majeraha, lakini unamwona Israeli Mwenda kakava nafasi ya Okwasi na no problem.
Wanasema Maxi Mpia Nzengeli ni sawasawa na Edwin Balua, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Ladack Chasambi, Elie Mpanzu. Wings zako wote ni sawasawa na Max Nzengeli mmoja.
Mpira uongopi kaka, mpira ni mchezo wa hadharani, mpira sio mapenzi unafanya kwa siri. Mpira ni mchezo wa hadharani. Wanaoamini hicho kitu why not? Kwa sababu kitu anachokionyesha Max ndani ya dakika 90 anazocheza, ndani ya dakika 70 anazocheza, huwezi kumfananisha na winga wa kawaida kawaida. Na kuwa naye kwenye ligi yetu ni bahati kaka. Yanga ameweka hela.
Kuwa na Max. Wanasema mnamtaka nyinyi Simba.
Nani? Chukua jengo la Kariakoo uza. Chukua ule uwanja uza. Weka bondi hadi na klabu na leseni ya timu. Hela ya kumsajili Max haifiki.
Sababu sisi anawekezaga bilioni 20 pale.
Bosi zile hela ni za kwake. Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Tajiri yetu si ana hela. Lakini zile hela ni za kwake, sio za timu. Zile hela ni za kwake.
Aamue sasa atoe na hataki hasara.
Over, hataki hasara ule mwindi. Aamui. Angekuwa kuamua asingemleta Ateba yule.
Pacome Zouzoua man of the match kama kawaida yake. Hichi kiumbe ni bahati kuwa nacho kwenye ligi yetu.
Yaani kaka Pacome, yani kama ningekuwa napata nafasi ya kumpa hata mkono, ningemshika nikamkagua ni malaika, ni binadamu au ni jini. Kaka yule jamaa ana skills ya ajabu sana. Yuko most talented. Yaani unapomzungumzia Pacome, mimi kwangu msimu huu ndo MVP. Yaani sijaona MVP. Na nitachoka, nitadharau maamuzi ya kumpa mtu mwingine zaidi ya Pacome Zouzoua.
Wasipompa MVP.
Yaani wanamuonea wivu labda, lakini ana deserve kabisa kuwa MVP. Anafanya vitu vingi uwanjani. Anakaba, anafunga, ana assist, ana ball balance, ana ball control, ana ball skills. Sasa ukiona mchezaji yuko complete kama huyo, huwezi kumnyima MVP.
Mechi ijayo ni Young Africans dhidi ya Azam. Ni kama umeshampa go ahead Yanga anachukua ubingwa. Maana yake Azam wanafunga kirahisi ambaye wewe ulitoka naye 2-2.
Kaka, kama Singida sawa, kamlambalamba Azam, Yanga atamfanyaje?
Sasa wewe ulitoka naye 2 na wewe ni mkubwa sare.
Nisikilize nikwambie, sisi ubaya ubwela tunaandaa timu na timu yetu bado iko garage, iko kwenye marekebisho, inajazwa upepo, ikazwe tairi, ikazwe hiki, ikazwe kile, ball joint zikilegea ikazwe. Huwezi kulinganisha na Yanga iliyotimia.
Sasa si umemsikia Mzee Hassan Dalali leo anasema msifananishe Simba na Yanga kwa sababu wao ni bora. Tayari wana robo finali kibao.
Yaani sikiliza nikwambie, unapozungumzia Simba ni bora, kuna wazee wahuni wametoka leo wanasema wana siku 4 wako uwanjani, wanaomba malisho.
Walishe mbuzi.
Walishebuze. Wanataka meneja wa uwanja awafungulie uwanja, wafanye kikao ndani ya uwanja.
Nyie si hamuamini Yanga wanacheza mechi zenu.
Wanataka wafanye malisho. Jasi zimezidi. Unajua kwa hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mafanikio ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukiganda sehemu moja, hayo sio mafanikio, hapo ume maintain. Robo finali zetu sisi tume maintain kaka.
Sawa. Nachokiamini ni kitu kimoja, ili Simba tutoboe. Sawa, turudi na kombe la Afrika ili la shirikisho.
Mrudi nalo hapa.
Turudi nalo tukisha
Na wewe unahisi mnaweza kurudi nalo?
sasa kama mechi ishaanza malalamiko. Yaani iko hivi, nisikilize mwanangu, kipindi Yanga wanacheza hadi wanafika fainali walikuwa hawana ya malalamiko ya kijinga. Yaani huo usikii Yanga anamlalamikia sio meneja uwanja, mara wazee sio wakali wanataka wafunguliwe wakafanya kikao na mbuzi zao mule ndani, mara wauni, mara walikuwa hawana ya mambo. Wenyewe dakika 90 kinapigwa. Tena Yanga kuna baadhi ya mechi kwa kienda kucheza Waarabu wanarusha mafataki madirishani. Asubuhi wanaamka wanashenyentwa wanarudi. Lakini ukiangalia hii mechi tayari watu washaanza kulalamika. Yanga anacheza mechi, Yanga yuko bize na ligi. Yaani Yanga wana vitu vingi vya msingi.
Wewe uamini kama Yanga anacheza mechi
Saizi Yanga wako bize na usajili. Unanielewa vizuri?
saa hizi mapema yote hii?
Mimi nakupa kodi, una za ndani hizo. Watu wako bize na usajili.
Alafu nyie mpo busy na nini?
Sisi tuko bize na wachungaji, mashehe, mapadri, wazee.
Na kutafuta malisho.
Brother, nisikize nikwambie, hata uchukue mashehe wa Tanzania nzima wala hawachezi. Uchukue mapadi wa Tanzania na wa dunia wala hawachezi kaka.
Alijisemea Dominic Salamba kwamba ili Simba ifike robo nusu fainali na ilete kikombe itabidi iwe na wachezaji bora kama wa Yanga waliokuwa kipindi kile. Hii ni sawa?
Yaani mwanangu, kama tukiendelea na uwekezaji wa hovyo, tukaendelea kulalamika na walinzi wa uwanja, tukalemea Yanga acheza mechi zetu, hivi vikombe vya Afrika tutaviona kwa Young Africans. Unajua Yanga ukiangalia project anaoifanya, huioni kabisa kama ni project ya ligi. Unaona kabisa ni project ya mashindano ya kimataifa. Unaweza ukafanya project ya ligi ukamaliza, unakuja project ya kimataifa. Unaweza ukafanya project hata kwa misimu mitatu minne, msimu wa tano ukalibeba kombe ukarudi nao. Kwa hiyo micho wanachokifanya Yanga mimi nawaelewa, sio siwaelewi, nawaelewa.
Naelewa.
Unamwona Ikangalombo anavyotembea, sio kwamba simuelewi Ikangalombo, namuelewa. Unamwona Chama kama unampumzika, sio kwamba siwaelewi mipango yao, wanaandaa project ya kimataifa.
Nyie Chama angekuwepo kwenu wachezi mngelalamika.
Yaani Chama ni man of the match, so man of the match angekuwa man of the team. Kwa sababu tayari tushamkosa namba 10 mwenye uwezo wa kufungua ukuta, mwenye uwezo wa kupiga penetration pass namba 10 hatuna. Tuna wachezaji wazururaji uwanjani ambao ndo wanakaa na mimi mwanangu sikufichi. Kwamba ningekuwa mimi na mamlaka, mimi Elie Mpanzu nisingekuwa na mpanga. Kama mimi, lakini MCHOME. Hafai, atupotezea muda. Goli liko huko unakimbia huku unaenda kutafuta nini? Unakimbilia pembeni. Sasa hadi Ateba amekaa hadi anakata tamaa unampigia mpira. Wa nini? Wakina Barua vipaji.
Yaani Barua na Chasambi na Mpanzu wapumzike wacheze wao.
Lada Kichasambi. Wacheze, watu waamini wazao wana vitu. Wewe unaangalia hii timu ya Yanga wana shine wangani. Wazao wanapiga kazi nzuri. Safu ya ulinzi wote kwa wazawa, wanakimbiza mbele nyuma kati. Ukiwaamini Watanzania wana vitu. Mimi nachowaambia ni kitu kimoja. Jamani, kama ni swala la kimataifa, tunywe maji, tunaandaa timu.
Mchome, shukrani sana.
Asante.